Nilikuambia mwanzo kwamba leo kwenye the interview, tega sikio, mzazi, mzazi mtarajiwa, lakini kwa ujumla tunazungumza kuhusu watoto, namna ya kuishi na watoto kwenye kipindi hiki ambacho likizo za mwezi wa 12 vile mpaka Januari mwanzoni ndio hizo hapo zinaanza. Hivi shule zinafunga nyingi wiki hii eti?
Ya wiki ya funga Ijumaa.
Basi niko na walimu leo watanijibu maswali yangu yote. Na wewe maswali yako waulize, wanajibu wao kila kitu. Unajua walimu hamna kitu wanashindwaga. Basi tutazungumza nao hapa kwa pamoja. Niko na Madam Ruth Urio, lakini pia niko na Kelias Manase. Hao wote ni walimu profession, walezi wa watoto wako kwa masaa mengi kuliko masaa unaokaa na mwanao. Huo ndio ukweli ambao wengi hatutakagi kukubali. Walimu ndio walezi wa watoto wanaokaa muda mrefu zaidi na watoto kuliko muda ambao wazazi wanakaa na watoto. Kelias, nimedanganya?
Upo sahihi kabisa. Walimu tunakaa na watoto muda mrefu sana kulinganisha na wazazi.
Natamani tuanzie hapa. Watoto wanarudi likizo. Watoto wakija likizo, walimu wanakujaga na ma-assignment hayo. Ikifika Januari kule wiki ya mwisho ndo wazazi kichwa kinachanganyikiwa ada, unakuta alipewa sijui mazoezi, sijui vijitesti vya kufanyia nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Tuanzie hapa Manase.
Ndio.
Mtoto anatakiwa kufanya nini likizo? Tafsiri ya likizo, nyewe walimu mnaona ni nini kinatakiwa kwenda kufanyika likizo?
Ya, asante. Tafsiri ya likizo kwa mtoto ni kwamba kwanza likizo kama likizo, tafsiri yake kwamba mtoto kwanza inabidi akapumzike.
Kupumzika.
Tafsiri ya likizo ni kupumzika, lakini sio hivyo tu kwa mwanafunzi sasa. Mwanafunzi hawezi kupumzika moja kwa moja kwamba anaenda nyumbani ndo analala moja kwa moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, inakuwa ni ngumu sana.
Yes, kupumzika mwalimu.
Kwa hiyo lazima pamoja na kupumzika, lakini atapata muda pia wa kujikumbusha yale alikuwa anasoma shule.
Kwa hiyo ni sahihi mtoto amefanya mitihani, nimeshampa assignment hizo nyumbani, tumeshamwandikishia majibu, na kipindi cha likizo ni sahihi pia watoto kupewa maswali 50, shule zinatofautiana, mengine 100. Yani tunajua kwa sababu siku hizi tunaelewa mama ndo anafanya assignment 100, mwingine 50. Ni sahihi kwenye kipindi cha likizo watoto kurundikiwa maswali na mitihani kipindi hiki cha mapumziko?
Yeah, yani inategemeana na package atakayopewa na level pia, kwa sababu kama mwalimu tunajua ni level gani tumpe mtoto maswali kwa kiwango gani. Yani kwa mfano labda mtoto wa primary inabidi apewe maswali mangapi kwa kipindi hicho cha likizo, lakini pia mtoto wa sekondari kwamba apewe maswali mangapi kwa kipindi hicho cha likizo. Hatuwezi kumrundikia maswali mengi kiasi kwamba yatamkeep busy muda wote, hapana.
Yani do.
Lazima apate muda wa kupumzika, muda wa kucheza, muda wa kuangalia nani vipindi mbalimbali ambavyo ni vizuri katika TV, lakini all in all inabidi asome. Kwa hiyo atatumia muda mwingine kucheza, mwingine kusoma, lakini mwingine wa kupumzika.
Haya, wakati tunaendelea kuzungumza hili nimelikumbuka hili na nikasema hili lazima nimuulize Madam Ruth Urio. Madam Ruth, hili utanijibu, liko nje kidogo ya likizo lakini litafanyika pia likizo na uhakika. Huwa ni sawa kuwafanyia watoto assignment?
Labda nijue nani ambaye anafanya assignment, mzazi au mwalimu?
Haya, sasa ndo nishatoa siri zenu. Hii mwalimu, kwani hamjui kwamba watoto waga wanasaidiwa na wazazi wao? Au nimetoa siri? Watoto wakipewa maswali siku hizi unakuta mtoto anasoma nursery kapewa mzigo wa yuko standard 3, maswali 50. Wamama ndo wanafanya, mama nisaidie, mama nisaidie assignment hizo, mama nisaidie, mama nisaidie. Kwa wazazi wamekuwa familia ambazo kila familia inajua hapa baba ndo anaweza kukwamua maswali au mama. Ni sahihi wazazi kusaidia au nyie kwenu au hamlijui hili?
Kwanza mimi ninachokiamini Madam Kisa ni kwamba yani mtoto anapewa assignment kulingana na IQ, kulingana na umri wake, darasa alilopo. Kwa hiyo kwanza siamini kama kuna mwalimu ambaye anaweza akatoa maswali mengi ambayo yanavuka ule uwezo wa mtoto kiasi kwamba kupelekea mzazi kufanya homework. Kwa sababu ukimsaidia mtoto homework, yani ukimfanyia wewe, unaendelea kumfanya asiwe na uwezo wa kujibu maswali siku zote. Kupo kumwelekeza, lakini katika kile ambacho amefundishwa na Unataka tu aweze kukifanya mwenyewe, kumsimamia, lakini sio kumfanyia, kumsimamia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ninaamini kuwa hata kazi wanazopewa ni kazi ambazo mwalimu ana uhakika kuwa alishakifundisha, lakini anampa ili mzazi aweze kwenda kumsaidia nyumbani ili mtoto yule awe na uwezo wa kuendelea kukumbuka kile alichofundishwa, kwa sababu tunajua kuwa marudio ni mama wa kujifunza.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa kifupi umewaonya wazazi ambao wanawafanyia watoto homework, madam.
Mzazi hatakiwi kufanya homework. Mzazi anatakiwa kumsimamia mtoto kuhakikisha amefanya homework.
Wazazi mmesikia, wenzangu, mmesikia eh? Wale unaweza kujikuta tu saizi mnasema kisa anajuaje mambo ya soil erosion? Kumbe akiwa nyumbani naye huwa anapiga zake homework. Pamoja na unataka kumalizia?
Mimi nataka tu niongeze kuwa unapomsaidia, mfano labda tuchukulie mtoto wa shule ya msingi mdogo, au tuchukulie darasa la kwanza au la pili, ambaye yule sasa katika kuandika au kujibu au kufanya yale maswali ya kujumlisha
Mm. Mm.
ili aweze, lazima umpe uwezo wa mwenyewe kuchakata. Yaani uhakikishe kuwa unampa uwezo wa yeye kuhakikisha anaweza. Either utakachoweza kumsaidia. Let's say kuna vitu vya kujumlisha.
Mm.
Unaweza ukamwekea vile vitu ambavyo unamsimamia tu, haya hizi ni ngapi? Hizi labda 6. Ehe, ukijumlisha na hivi vingapi? Vinakuwa ngapi? Labda 10. Lakini sio wewe tena kushika ile penseli, unda hivi, jumlisha hivi, unamsimamia kiwango cha kumwezesha yeye kuweza kufanya kwa usahihi, aweze kupata majibu.
Mm.
Na hili litamsaidia yeye kukumbuka kwa sababu amefanya mwenyewe.
Mm.
Ukimfanyia wewe siku ya siku, kesho yake tu anakuwa amesahau. Ila ukimshirikisha akaweza kufanya mwenyewe, ninaamini kabisa kuwa ile inaenda kujenga kumbukumbu ya kutosha.
Mm.
Ila ukimfanyia, saa hiyo hiyo akienda kucheza kidogo, akirudi amesahau, maana umefanya wewe, hajafanya yeye.
Mm. Mm. Sasa unasaa yani ndio ukweli. Yani unaona vikoba vinapita huku, mchezo unavyo, afu tena unamwambia chukua hizi kujumlisha hizi, haelewi. Kwa unaona tu 4 hapo 6. Kwa hiyo sisi wazazi tuna
Hilo halikwepeki, hivi koba ndio maisha, halikwepeki, lakini lazima tuweke muda ambao mtoto atajifunza.
ndo malezi.
Wewe utatafuta pesa ili uweze kumsomesha shule nzuri, aweze kula, aweze kunywa, aweze kuvaa, aweze kushiriki kwenye sherehe nyingine naye akiwa smart.
Mm. Mm.
Ndio tunachokitafutia tu, kuwa watoto wetu wale, wanywe, walale vizuri, wavae vizuri, wasome vizuri hivyo.
Mm. Ndio. Kweli kabisa. Ni kweli.
Lakini lazima tutenge muda ambao watoto watafanya homework zao vizuri walizopewa na walimu.
Mm.
Na nafikiri kuna kitu kinaitwa holiday package nowadays, Zinasaidia sana.
Aha. Ndo hizo nilikuwa yes.
Yeah.
Sasa madam alitaja jina. Unaona walimu walivyo na majina hayo. Kuna homework, kuna holiday package.
Yeah.
Hii ndio ya likizo.
Na sasa tunaenda kwenye holiday package sasa.
Hiyo ndio hatari. Hiyo hatari. Hiyo maswali 100. Hey, we.
Sioni kama ni tabu, maana kipindi cha mwezi mzima mtoto anakuwa anafanya nini kwani?
Swali 100 yanakuja jamani, kesho tu ndo yanarudi. Kwa mzazi ambaye kuna wazazi ambao wako karibu na watoto wao ndo watakuwa wanaelewa zaidi hapa ile homework, yani mwenyewe anasema kweli dada unasema ukweli. Lakini kuna wazazi ambao wako mbali. Yani nilikuwa nasoma hapa kuhusu burudani hizo na hivi. Yani kuna mzazi haelewi likizo afanye nini, anajionea mtoto ni usumbufu na vitu vingine kama hivyo. Tunamsaidiaje mzazi kama huyo ambaye mtoto anarudi, nyie mmekaa naye muda mrefu, mmekaa naye masaa mengi, sasa hivi ni zamu yake na yeye mwezi kukaa naye, lakini yeye huo mwezi tu anaona ni usumbufu.
Yaani kwa kweli hamna namna. Tunawasihi wazazi kuwasimamia watoto wao, kwa sababu yule ni mtoto, sisi tumekaa naye kwa kipindi chote, lakini mtoto anarudi likizo nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa ni wakati sahihi naye wa kumsimamia mtoto kufanya hizo holiday package na kujisomea mambo mengine.
Mm. Mm.
Kwa kitendo cha wazazi kukwepa kuto kuwasimamia watoto hawafanyi vizuri, kwa sababu anamsababisha mtoto sasa aanze kujishughulisha na kazi zingine ambazo haziendani na mambo ya elimu.
Mm.
Kwa hiyo tunawasihi wazazi kwa kipindi hiki cha likizo wajitahidi kuwasimamia watoto ipasavyo, waweze kufanya yale mazoezi yote ambayo wamepewa na walimu.
Mm. Nasikia walimu waga inavunja moyo kidogo. Walimu ni watu najua, babangu ni mwalimu, najua walimu ni watu strong, hawakatagi tamaa na kitu. Ila huwa inawarudisha nyuma kidogo, tukiwarudishia watoto wenu Januari wanakuwa ni empty, yani mnaanza upya. Ni kweli hivi waga tunarudishia watoto weupe kabisa. Mhm.
Kiukweli inakuwa sio. Kwa mfano mimi kama mwalimu nimempa mtoto ile package, sawa, kwamba aende akafanye nyumbani, lakini kufika nyumbani muda wote alikuwa anacheza, Anarudi hajajaza kitu chochote wala hajafanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Na utakuta yule mtoto sasa hata akianza, kwa mfano tukianza kusoma, utakuta yani yupo nyuma sana. Kwa sababu kwa mtoto aliyefanya zile package, maana yake amepitia maswali yale. Tukianza kufanya sasa kwa pamoja kama correction kwamba okay, ulipaswa kufanya 1 2 3, yeye mtoto anashangaa kwa sababu hajakutana na kile kitu wakati yupo nyumbani, hajasolve. Kwa sasa hiyo ni changamoto pia.
Haya mambo ya holiday package ya nini hayakuwepo zamani. Sisi tulikuwa ni siku ya kufunga shule ni kucheza rede, kusahau yaliyopita, na Januari kununuliwa madaftari mapya. Maisha mengi, yani najirudia nikiwa mpya. Utofauti wa watoto sisi na sasa, yani nini kimebadilika mpaka hawa lazima wapewe package ya holiday ili warudi wakiwa active? Au walimu mligundua nini?
Nyakati zinabadilika. Nyakati zinabadilika. Ni kwamba ukiangalia hata kipindi hicho cha zamani shule zilikuwa chache sana. Shule zilikuwa chache, alafu pia wanafunzi wenyewe walikuwa wachache, sio wengi sana kama sasa hivi. Yeah, na nafikiri ni utandawazi pia, kwa sababu sasa hivi material ni mengi sana ukilinganisha na zamani. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi kuna access namna gani ya kutafuta material na kuandalia watoto ili aweze kwenda kusoma. Lakini sasa zamani hata hizo holiday package kwa mfano uende kukachapisha, si utaenda kuchapisha wapi? Au labda uandae mwalimu, sasa unategemea na vijijini kwa mfano, yani inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo utakuta ni nyakati tu zinabadilika. Yeah.
Haya, wewe pia una nafasi ya kuendelea kushiriki pamoja na sisi kwenye mjadala huu. Mimi niko na walimu, niko na Teacher Manase, lakini pia niko na Madam Ruth Urio. Tunazungumza kuhusu majukumu, huu ndo wajibu wetu. Wajibu ufanye nini kwenye kipindi cha likizo na yapi usiyafanye. Lakini nachomekea chomekea na mengine yale ambayo wazazi mmeniuliza. Uzuri mimi niko interested sana na hapa kwenye watoto. Miongoni mwa vitu ambavyo Madam Urio vimekuwa vikinichanganya sana, afu sio mimi tu, hata wenzangu watakuwa mashahidi. Hivi kwa nini watoto siku hizi wanabebesha mabegi makubwa sana? Yaani madaftari ni mengi, yaani mtoto anakuwa anasoma darasa la kwanza kabeba begi hilo. Yaani ni nini kimebadilika? Na sisi zamani tulikuwa tunaweka madaftari kwenye Adidas tu nyepesi, madaftari masomo sijui 6 sijui ilikuwa 7. Siku hizi nini kimeongezeka kwa watoto? Na nyinyi mnaona ile ya mibegi mikubwa. Mnaona kwanza mwalimu tu.
Mi naweza nikasema ndio tunaona, japo si wote ambao wanabeba hayo mabegi makubwa. Lakini pia kilichobadilika, kama mwenzangu ulimsikia vizuri alisema pia nyakati zimebadilika. Si ndio? Hata sasa mitaala tunayosoma sio ile tuliyosoma zamani. Au ninakosea mwalimu mwenzangu?
Uko
Kweli.
Sidhani kama mitaala tunayosoma sio tuliyosoma zamani, lakini pia wakati tunasoma sisi hakukuwa na ile access ya kupata vitabu, vitu mbalimbali vya kujisomea. Mzazi sasa hivi anaweza kuna dictionaries kwa ajili ya kuongeza uwezo wa lugha, lakini kuna vitabu mbalimbali ambavyo watoto wakati mwingine wenyewe tu wazazi wananunua kwa ajili ya kujisomea na nini hivyo. Ila mimi pia wasipendi ninavyoona wamebeba mabegi yale makubwa, kwa sababu ninaamini hata kama sio ukatili, yani watu wanajitahidi tu kuwa, sio ukatili, watu wanajitahidi tu kuhakikisha kuwa mtoto anafikia lile lengo, yani ile lengo la kielimu lifikie.
Hivi sio ukatili ule nao?
Unajua mzazi yoyote unayemuona ambaye anampeleka mtoto wake shule, at the end anatamani yule mtoto afaulu, afanye vizuri.
Kabisa.
Yani mimi na wewe wote si wazazi, tunatamani kusikia kitu kizuri kutoka kwa mtoto tuliyempeleka shule. Kwa hiyo ni kule kujitahidi kwa wazazi, lakini mimi ninaamini kuwa kuna wakati ambao nilikuwa nasikia mijadala mbalimbali pia kuhusu kubebesha watoto mabegi, vitabu, mizigo ile kuwa wanaweza wakaumia. Kwa hiyo ninaamini hata serikali yawezekana ikute walishalifanyia kazi hilo, lakini pia hata shule husika ambazo labda zilikuwa na tabia hiyo ya kuwabebesha, kwa sababu ni rahisi kama mtoto mwalimu wake anamwandaa kuwa kesho ni somo 1 2 3. Kwa hiyo vile vingine ambavyo havihusiki na ile siku huwa vinaachwa ili kumfanya pia mtoto awe na afya njema, kwa sababu ukimbebesha ile mizigo na maana unaendelea kuharibu uti wake wa mgongo.
Ai, kweli.
Hata kama mimi sio daktari, lakini najua kwa kuna madhara ya kubebeshwa mzigo mzito kwa muda mrefu mpaka afike la 7 akiwa amebeba hivyo hivyo.
Unachoka.
Unaona? Lakini mimi naamini kuwa sio kila shule inafanya hivyo.
Ni kweli.
Sio kila shule.
Hiyo ni sehemu tu, na sio kila shule pia watoto wanaenda giza.
Sio kila shule.
Niwahi kuuliza siku moja nikapigwa kidogo kwenye mtandao kwamba kwenye ufundishaji, Manase, ufundishaji Ni sawa mtoto wa umri chini ya miaka 7 kuamshwa saa 10, saa 11 kwenda shule?
Ndio.
Haina madhara yoyote. Nyie kiufundishaji, nyie ndio mnakutanaga na hao watoto, na mtoto mdogo unakuta, mimi na tunakuja kwenye kipindi asubuhi tunaona mtoto unakuta mdogo kabisa, unaona standard 1, saa ngapi? Saa 11 kasoro ndo anasubiria saa 11. Nyie walimu, hii inawaathiri vipi kwenye ufundishaji?
Yeah. Kwanza sio vizuri kuamsha watoto mapema sana, watoto wadogo sana, labda saa 11. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Shida ni kwamba kulingana na hizo school bus ratiba zao jinsi zilivyo, utakuta wanawapitia watoto sehemu mbalimbali, unaona. Sasa ili aweze kuendana na ratiba ya vipindi vinavyoanza, labda inaanza saa 2. Kwa hiyo utakuta kuna sehemu nyingine anawahi sana kwenda kuwachukua wale watoto kulingana na maeneo jinsi yalivyokuwa scattered. Kwa hiyo utakuta atapita huko, atapita huko, atapita huko, lakini at the end lazima mtoto awahi darasani.
Sure.
Sasa hiyo ndo inayopelekea utakuta sehemu nyingine anafika mapema sana, analazimika mtoto kuamka mapema sana.
Kabisa.
Kwa hiyo kiukweli hiyo inaathiri ufundishaji. Kwa sababu gani? Mtoto yule unayemchukua mapema sana, automatically anafika darasani anaanza kulala. Unaona, anaanza kulala. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto. Pamoja na kwamba sasa kinachofanyika ni kwamba watu wenye, I mean, hizi shule, taasisi mbalimbali za hizi, sana sana hizi shule za private, wajitahidi kuminimize, yani wasiende mapema sana kwenda kuwachukua watoto majumbani. Kwa sababu ile wakishachukua watoto mapema, akifika shule muda ule kuanzia saa 2 na kuendelea na vipindi, utakuta automatically mtoto mdogo atalala tu. Nafikiri yani waende muda ambao sio wa mapema sana, uwe rafiki kwa afya ya mtoto.
Uwe rafiki pia kwa afya ya mtoto. Maana hapo lengo lilikuwa aende shule akasome, ila muda wa kusoma analala, muda wa kuamka ni muda wa kwenda nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa pia ni kazi bure. Haya, sisi tunaendelea hapa na naona michango pia ya watu mbalimbali kwenye comment section, wazazi na watu wengine pia kuhusu hiki ambacho tunakizungumza hapa. Kwa ujumla wake tunazungumza kuhusu malezi, wajibu na mambo ambayo yanatuhusu kwenye kipindi hiki ambacho watoto wanarejea na mambo mengine yanakuja, wanakuja huko kuvunja TV na mambo mengine kama wazazi ni kama waliwagawa watoto kwa walimu, lakini ndio kipindi kama hiki. Haya, unamsaidiaje kwa karibu kihisia, kisaikolojia mtoto anapokuwa kuwa likizo? Mzazi tuna majukumu, kazi ziko pale pale, lakini pia unatakiwa kumpa muda, si ndio? Kwenye kipindi hiki cha likizo mzazi anamsaidiaje mtoto? Tumezungumza mambo ya taaluma na mambo mengine, kihisia, kisaikolojia, mzazi ana nafasi gani ya kumtengeneza mtoto wake kwenye kipindi hiki cha likizo?
Asante. Mzazi ana nafasi kubwa sana kwa sababu sasa atakuwa anaamka, ana mtoto yule pale, ni wakati wake sahihi sasa wa kuhakikisha anamfundisha yale ambayo pengine kule shuleni pia afundishwi, lakini wakati huo huo amfundishe yale ambayo pia shuleni anafundishwa, kwa maana ya kuwa let's say mtoto labda ni wa darasa la 5 au la 6 au la 4 au la 3, ni wakati sahihi wa kufundishwa kufanya usafi, ni wakati sahihi kufundishwa sasa hivi, hata kama kuna mashine za kusukumia chapati, lakini sio wote ambao sasa hivi wanazo.
Okay. Yeah. Kazi.
Ni wakati sahihi wa kumfundisha pia chapati inasukumwa hivi, andazi linatengenezwa hivi, nguo zinapasiwa hivi, hii nguo inafuliwa hivi, kwa sababu tuko leo na kesho mimi sipo.
Kazi ya mikono. Ni kweli.
Usipomwandaa atakuwa mzigo kwa mtu mwingine, atakuwa mzigo. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa mzazi sasa kumchukua mtoto wake kama rafiki, lakini pia kama vile ambavyo anamfundisha yule dada wa kazi pale, kwa sababu ubongo kadri unavyoushughulisha ndivyo unavyoamka, ndivyo unavyoamka. Kadri unavyomfanya mtoto wako kuwa bora zaidi ya yule dada unayemtumikisha, amka, fanya hivi, fanya vile, ukahamishia zile nguvu sasa, wakahamishia zile nguvu kwa watoto sasa, kuwa ni wakati huu sasa fulani adeki, fulani aoshe vyombo, hata kama sio kwa kiwango kile kikubwa, lakini at least aguse, at least ajue kuwa haya ni maji, nachukua sabuni, nachukua cha kusugulia, nachukua kitambaa cha kukaushia vyombo, nafanya hivi.
Afanye.
Yani yule mtoto naye afeel. Lakini wakati huo huo ajue kuwa Ana wakati wa kurudia yale aliyofundishwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sasa hivi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka Disemba.
Mm.
Angalau arudie rudie. Kwa nini? Swali lako la kwanza ulisema ni kweli huwa tunarudishiwa watoto wakiwa empty? Sio wote wanarudia empty, sababu kuna wazazi ambao wako very smart.
Mm.
Mzazi mtoto wake amerudi, anajua kuwa huyu atakuwa na muda wa TV, atakuwa na muda wa kucheza, atakuwa na muda wa kula, lakini atakuwa na muda wa kusoma, lakini atakuwa na muda wa kupumzika vizuri na ndugu zake ambao pengine hawajaonana.
Mm. Mm.
Lakini huko kwa ndugu sasa ndio umakini uwepo.
Mm.
Sio muda wa kuzurura tu, sio muda wa kucheza tu, kwa sababu si zamani labda pengine tulicheza sana tukarudi tukiwa shuleni labda empty, ni kwa sababu si hatukuwa na vitu vingi vya kutufanya tufanye marudio yale.
Mm. Mm. Shamba.
Unaenda shamba kwa sababu mazingira yanakufanya uende shamba.
Yaani likizo ni shambani.
Hatukatai, unaenda shamba, lakini kwa mtoto hapa mjini, hata huko kijijini sasa hivi kumekucha mno.
Ui. Mm.
Yaani kumekucha kiasi kwamba ukienda kijijini kingine unasema sio kama sisi zamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wakati wa mzazi kukaa na mtoto wake kirafiki, kupiga naye story, atajua mengi.
Mm.
Yaani watoto wana mambo mengi mazuri, wanaeleza kuhusu walimu wao, wanaeleza kuhusu watoto wenzao walivyo na mambo mazuri au hata mabaya. Kuna wakati ukimsikiliza mwanao utajua kuwa kuna mtoto anapitia kwenye ukatili.
Mm. Mm.
Utajua kuwa kuna mtoto anateswa. Utajua kuwa kuna mtoto ana mazingira magumu, na inaweza kukushawishi ukawa chanzo cha kunyanyuka kwa yule mtoto.
Mm. Tena, tena.
Kuna familia inapita kwenye shida kwa sababu watoto wana mambo mengi na wana marafiki zao ambao sometimes wanashare nao.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo ukijenga ukaribu na mtoto wako itakufanya sometime kuja kusaidia jamii ambayo hukujua kama unaweza ukaenda kuisaidia. Yapo mengi sana kwa watoto, mazuri, mabaya hivyo.
Na
Kwa hiyo kujenga ukaribu, msaidie mtoto afanye kile ambacho amekuja nacho, mpe kazi kwa wakati unaofaa, lakini sasa sio unampa zile za kuzidi hata uwezo wake kwa sababu tu ni likizo akuwepo. Hapana. Mpe tu kazi ambayo itamuimarisha, usimuumize, mfanye ajisikie kuwa niko na wazazi, niko nyumbani.
mm. Mm.
Mtoto asifikie wakati ambao anaona sasa, jamani, shule ifunguliwe haraka nirudi shuleni, labda ni kazi nazidi au unyanyasaji.
Mm.
Umemwelekeza kidogo tu kofi, umemwelekeza kidogo teke, matusi.
Mm. Matusi wa.
Matusi, yani matusi ndio imekuwa ni fashion. Fashion kweli yani. Mtoto kidogo tu tusi.
Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu anaishi na jamii ambayo imeona matusi ndio lugha ya kurekebisha, na si kweli.
Mm. Mm.
Bado kuna lugha ambayo mzazi ana uwezo wa kuongea na mtoto hata katika kumkemea na kumwelekeza kuwa fulani, umeona hivi ulivyofanya, hebu naomba rudia tena.
Mm. Mm. Sio sawa. Madam, hapa tuna dakika moja tu. Wakumbushe wazazi kwamba kipindi hiki cha likizo ndio kipindi kirefu. Wajomba nao wanakuja kutembelea maanko na vitu kama hivyo. Watahadharishe wazazi namna ambavyo pia kipindi hiki kinaweza kutumika kwa ukatili, kwa watoto kufanyiwa ukatili kama wazazi hawatawajibika ipasavyo. Kwa dakika moja, karibu.
Mimi niombe tu kwa wazazi wawe makini, upendo usipitilize.
Mm.
Yaani unapokuwa na mgeni, ni ndugu yako, ni nani katoka huko, usimwamini sana. Dunia ya leo sio ile ya kuaminiana tena kupita kiasi.
Mm.
Umakini lazima uwepo. Ni mjomba, ni shangazi, ni nani, sababu yapo mambo mengi. Tunapata pia habari za mambo fulani fulani vya kishirikina, ni mtu umemkaribisha kwako umjui, elimradi tu ni ndugu amekuja, ni rafiki, ni nani. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wazazi wawe makini wakati wa likizo, upendo usipitilize, ukasahau kuwa kuna athari zinaweza zikatokea kwa mwanao.
Mm.
Kwa hiyo wawalinde, ni wakati sahihi wa kuwalinda na kuhakikisha wanakuwa salama mpaka shule zinafunguliwa. Tutawapokea sisi wakiwa salama kama tulivyowarudisha wakiwa salama.
Okay, salama.
Yeah.
Jamani, muda umetuvuta shati kweli kweli. Asante sana kwa Madam Ruth Ulio, asante pia kwa Kelias Manase. Hawa ni walimu na leo wamezungumza kama walimu wakitoa wito na ushauri kwa wazazi nini cha kufanya kwenye kipindi hiki cha likizo watoto wanarudi. Asante, ulikuwa ni muda mzuri wa the interview. Tukirudi tu itakuwa ni muda wa news update.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio News Update.
Wananchi Kiteto wamelalamikia utaratibu wa uuzaji wa nyama kiholela mitaani, hali inayodaiwa kuwa inahatarisha afya zao. Wakizungumza na EastAfricaRadio, baadhi ya wananchi wa mji wa Kibaya wanaeleza namna nyama hizo zinavyouzwa mitaani, huku wakidai kwa sasa zinahatarisha afya za walaji na kuiomba serikali kuingilia kati ili kunusuru maisha yao. Wamesema kwamba kwa sasa wanahofia ulaji wa nyama hiyo kwa kuhofia kupata magonjwa mbalimbali yanayoweza kupatikana kufuatia ulaji wa nyama hiyo isiyokidhi ubora kwa matumizi ya binadamu.
Kwa sababu wanachofanya si wanachinja mchana, wanafukia zile ambazo zimekufa, jioni wale wanaenda.